Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tulivyosikia utabiri wa hali ya hewa bwana, Dar es Salaam kidogo sehemu tofauti tofauti kutakuwa na mvua.
Ya hatari.
Nadhani hapa sasa sisi tayari imeanza kidogo kidogo,
Lakini tutaenda nao hivyo hivyo.
tutaenda nao hivyo hivyo ili mradi ujumbe ufike.
Ya kweli.
Kwa mtakaposikia labda changamoto kidogo, mjue ni ka hali ka mvua ambako kapo.
Yaani wakisikia kwa mbali ujue kwa nje ni hatari. Yaani nje ni mvua ya mikuki.
Ukisikia kwa mbali manake jue ni mvua ni kubwa sana.
Sana.
Sasa tuko na Sara wa Harmonize, na hii hapa hivi ni baada ya Sara kuwa ameandika ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram baada ya kujiposti mwenyewe na kusema kwamba this is just the beginning, kwamba huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu.
Okay. Kwamba huu ni mwanzo. Okay.
Sasa tukatafasiri kabisa moja kwa moja kwamba huu ni mwanzo kwa nani? Kwa Harmonize.
Matukio.
Kwa sababu Harmonize ndo mtu ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni mmoja kati ya watu ambao wana shida, yani wana mawazo nchini
Kwa wanaume, kwa vijana ambao wana umri wa miaka kuanzia 20 mpaka 30, Harmonize anaweza anatushikia nafasi.
kwa wanaume.
Ni mtu ambaye kavurugwa kwa sababu unajua kila mtu kuongea, unajua kila mtu yani huyu hapa anaongea hivi, huyu hapa anaongea hivi, anaongea hivi. DM naamini wanamtumia ma DM ya kutosha, kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na msongo wa mawazo, yani nchi nzima hakuna kukufikia. Labda tukakodi jirani ndio anaweza akalingana na Harmonize kwa msongo wa mawazo.
Yeah, kwa hiyo Harmonize kwa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanakumbwa na vitu vingi tofauti tofauti na watu wanamsema sana.
Kweli.
Sasa Sara baada ya kumwambia kwamba Harmonize this is just the beginning, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba tatizo lako wewe Sara, hujachangamka. Sijui wewe ni mzungu grade C? Yaani muda huu mambo yamechanganya hivi, na wewe chukua hata Lavalava yule mchangamshe. Kwamba amchangamshe Lavalava tunataka poa na yeye.
Achukue Lavalava. Naye Lavalava ipo kimya sana ni inabidi na yeye wangechukua wakaanzisha mahusiano ili kuchangamsha changamsha mambo ya balance.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi mkalimani, anasema hivi, huu ni mwanzo tu. Sasa kwamba Konde Boy sasa atajuta kuachana na wewe Sara.
Of course, sasa hivi. Unajua
Unaweza kukumbuka nyuma kabisa ati
mara nyingi wanasemaga kwamba hivi wataalamu wanasema kwamba wataalamu wa saikolojia ya mapenzi kwamba pale unapoachana na mpenzi wako alafu ukaenda kupata mpenzi mwingine alafu akuta kuna vitu akaanza kufanya vitu vya ovyo ovyo, yani mauzauza mengi, ndio waga unaongeza ile kumbukumbu ya kumkumbuka ex wako.
mtoto na mjukuu.
Sema da bora tu nikaga tu kumbe kule kule, yani da siona huku nikofika sasa, yani nimekutana na mauzauza mengi, huyu naye ananifanyia hivi, bora tu ningebaki kwa ex wangu yani. Kwa maana yake unapokutana ukikutana maisha tu fresh mseleko, hutamkumbuka ex wako tena. Lakini ukikutana mambo yakawa ni moto, alafu ex wako ulimwacha, alikuwa na takosa, alikuwa labda wewe ndio uliamua tu mimi nimemchoka, ndio unaweza kumkumbuka sema da, alafu naye unakuta sasa wakati huo kasha move on na mtu wake mwingine, lazima uchanganyikiwe, kichwa kinauma, yani hatari sana.
Unaweza kujinyonga.
Kwa Harmonize sasa hivi lazima kumkumbuka.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna wa kutaja wanaume, hatuliziki sisi. Hakuna wa kujata au wa kutaja.
Wakujuta au
Huyu mwingine anasema kwamba Harmonize lazima ajutie jamani, nyie ngojeni tu, yajayo yakafurahisha. Mwingine anasema kwamba usije kuamini kuwa ukimpoteza rafiki au mpenzi utajuta. Wazazi wako pekee ndo watu ukiwapoteza utajutia, ila vingine hivi vipo tu. Kuna mapenzi mengine aga ni moto,
okay. Hatari sana. Yaani ukutata hata marafiki ni unajikuta ni ukishampoteza unaanza yani unaumia, alafu mapenzi yani unajua ogopa sana.
hata marafiki.
Mfano kama mpenzi ni mtu ambaye mnashare naye, mnashare vitu vingi kuliko hata mzazi.
Yeah.
Yaani unajua kuna ile moment ya mzazi amekulea sana, mzazi wangu huyu, lakini umeingia kwenye mahusiano, huyu ni mke wangu nampenda, si mpenzi wangu, mpo wote, kila kitu mnashare nini, anakujua hivi hivi na hivi, kila kitu anakutengeneze, alafu mwisho wa siku anakuja anafanya kitu kama hiki, maumivu ya hapa ni hatari sana.
Watu wanazama.
Kwa hata Harmonize anaweza kujikaza, lakini maumivu utajikaza tu kianaume, lakini bado
Unasikiaga hata kwenye zile rekodi zile, mtu ambaye labda umefanya kosa, mzazi wako akakukana, utachapa mwendo.
Yep.
Lakini mke wako akikukana, rekodi za kujinyonga aga ni nyingi kuliko za mzazi kukukana ukaenda kujinyonga.
Nyingi sana ya. Za mzazi kujikana kwa kujinyonga waga ni wachache sana.
Ni wachache kuliko sikutaki kuanzia leo mtu aenda kujiua. Kwa ni sasa mbona ulifatafata sana? Niache basi mimi sikutaki. Jamani. Sema basi hapa sina thamani. Unaona mtu anaweza sina thamani tena kuishi duniani. Kwa nini niishi wakati ninayempenda hanitaki? Lakini leo tunasema sisi ukijiua kwa sababu ya mwanamke inakuwa sio ushikaji.
Kwa mwanaume unakuwa tena umepoteza sifa za ujemedari.
Mwanaume yani umepoteza ya wanaume, yani mwanaume unajua kwa sababu ya mwanamke. Inakuwa sio hata pia mwanamke tu. Kwa nini ujiue kwa sababu ya mwanaume? Watu wako B, duniani tuko B. Jitengeneze tu mazingira, tuko wengi.
Tuko wengi.
Jitengeneze tu hata mazingira, utapendwa tu hata na mzungu. Fresh.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kumbe na wazungu aga mna majungwe.
Kawaida, kwani yeye haoni movie inavyoelekea? Kwamba yeye haoni movie inaelekea wapi? Anamfuatilia Harmonize, ndio maana anajua kinachoendelea ni kipi.
Huyu hapa anasema kwamba sema li Harmonize lipumbavu sana. Mbona Sara ni mzuri alafu ana pesa? Kuna vitu vingine sasa ambavyo unakuta
Anavikoso, alikuwa anavipata kutoka kwa Sara.
ni mzuri ana pesa lakini kuna vitu hana.
Anapelea mbali sana. Kwa hiyo inabidi apambane, atafute mwanamke mwingine ambao kidogo atakuwa anampatia kila kitu anachokitaka. Na sio pesa, pesa sio kitu. Wala pesa sio chanzo cha furaha.
Sinakumbuka watu wengine wakasemaje, Harmonize bwana sasa hivi ameona bora akatulie kwa Mwafrika bwana, apate radha ya Kiafrika.
Mwafrika mwenzie.
Kumbe alikuwaga na Waafrika wengi mpaka wamemzalia watoto.
Kwa wakina Wolper sasa hivi wakiwa wanaangalia wanacheka sana. Wanasema huyu jamaa tulikwambia wewe huyu hamna.
Yaani
Achana naye huyu mwezi ni pasua kichwa.
sasa hivi akina Mama Zure kawale.
Ya makina Mama Zuu. Alafu kama Mama Zuu anaonekana ana kitu ambacho ni kizito sana. Kwa sababu anasema kwamba usitaki, unakumbuka kipindi kile amemchukua mtoto wake, mtoto ameenda Zanzibar.
Kwa nini? Bado na kumbukumbu sana.
Na alisema kwamba usitake niongee vitu ambavyo sikutaka kuviongea. Ninakutunzia heshima. Kwa maana yake ana vitu ambavyo akisema viongee itakuwa ni hatari sana. Harmonize na matukio siku akiamua watu wamfungukie. Anaweza kahamia Nigeria kwao kabisa. Akasema mimi naondoka kabisa sasa, narudi kwenye nyumbani kwetu Nigeria kwa mama. Mimi naondoka kabisa, nchi hii imenishinda.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba na kutumia video ya kionjo kwanza alafu ndo uje na kuunga kwenye group. Sasa kwamba lazima awe mwehu mwaka huu akianani. Akiona hilo shepu jamani, panya anapagawa kabisa.
Anachanganyikiwa kwa nini alimwacha Sara.
Kwa sababu kwamba kwa anasemaje huyo? Anasema we mzungu mchawi sana wewe. Sasa kwamba Sara michambo. Sasa kwamba anasemaje? Anasema rudi kwa mmeo bwana, si ulituambia haujapata talaka?
Kwa arudi
Kwa rudi bwana kwa mume wake.
kwa mume wake. Lakini sasa kurudi si ni changamoto tena. Unakuta sasa hivi naye unajua anapata nguvu sasa hivi mwanamke. Hawezi akawa tena ana mnyonge kivile, lakini kama angekuwa anaumia endapo angekuwa anamuona Harmonize yuko kwenye bata anakula burudani na mpenzi wake Kajala. Lakini sasa hivi unaona mambo matashidi kama haya, anapata burudani, anafurahi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.